Seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang amekanusha madai kuwa alihusika kwenye sakata ya dhahabu bandia. Seneta huyo anasema anajishughulisha na biashara ambazo ni halali, akiisuta idara ya upelelezi DCI kwa kutoa taarifa zisizo za ukweli. Kupitia wakili wake Otiende Amollo, Chesang amesema atawasilisha kesi ya malalamishi katika mahakama.
Na we are doing a demand letter to DCI because it is very ni vibaya sana kwa sababu nimekuja DCI na sipati jibu yoyote kwa nini wameandika jina yangu. If they had information, they should tell me. Waniambie wewe umehusika hapa hapa. Mimi ni mtu ambaye wakinipigia simu nitakuja. But nimeshtuka kwa sababu nimefika hapa and the deputy director of the DCI has no information na hata hajui kama wali report ama waliandika jina yangu kwa mambo kama hiyo.
We've had a meeting with the deputy DCI, Mr. Nicholas Kamwende. He confesses not knowing anything about either the investigation or the media coverage. And he has directed us to reach out to the DCI in charge of airport, Madam Seroney, who we've tried to reach, but we've not succeeded, and we will still try. Although we are going to reach out to Madam Seroney, whatever investigations they are doing, they are free to do, but we are going to take legal action against the DCI. On behalf of Senator.
Kanisa lina jukumu kubwa katika kuimarisha na kuwezesha familia kwa